Promover TV, a home of testimonies.
Amina. Majina yangu naitwa Pastor Isaac Enos, ama jina lingine naitwa Jiwe la Utelezi. Mimi ni mhubiri wa Injili. Jioni ya leo ningependa nikuletee neno la Mungu. Ujumbe wangu unasema usitoke kwenye nafasi yako. Kwa nini nimependa tusome ujumbe huu? Ninaona watu wengi wakihangaika katika maisha yao. Wakihangaika ni kitu gani kinawafanya wakae katika mazingira fulani ya kimasikini, ama hawapati hiki ama kile pale. Ni kwa sababu mambo haya yanakuwa hivyo, ni kwa sababu wanatoka kwenye nafasi zao. Ninakumbuka kitabu cha Mwanzo, tusome hapo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 9. Tuone jinsi ambavyo Mungu alimkabidhi Adamu kuwa msimamizi wa bustani.
Biblia inasema Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi?
Ndio. Yes. Anamuuliza swali. Ehe.
Mstari wa 10 akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno haya tunayasikia. Mungu alimpa Adamu uwezo wa kuwa mmiliki na kutawala. Hilo ni neno la msingi. Mungu alimpa Adamu kumiliki na kutawala. Lakini Adamu hakuweza kabisa kusimama kwenye nafasi yake. Hicho ndicho nataka kuzungumza leo. Watu wengi wameshindwa kusimama kwenye nafasi zao, aidha kwa sababu hawajui. Lakini leo nataka ufahamu maneno haya kwamba kwa nini hujafanikiwa, kwa nini hujapata kile unahitaji, ni kwa sababu umetoka kwenye nafasi yako. Mungu alikuja, Biblia inazungumza kanuni ya Mungu ilikuwa ni kila siku baada ya jua kupunga, Mungu alikuwa akija ili aseme na Adamu. Wakati Mungu anakuja kusema na Adamu, ilikuwa ndio kanuni yake. Siku hiyo Mungu alikuja kusema na Adamu akamkuta hayupo, na ndio maana tumesoma kwamba Mungu alikuja akamuita Adamu, uko wapi? Akaonekana hayupo kwenye nafasi yake. Yawezekana ndugu yangu, yawezekana rafiki yangu, yawezekana mchungaji, umetoka kwenye nafasi, na ndio maana unapitia hayo unayoyapitia, na ndio maana umechelewa kupata kile ulitaka kupata, kwa sababu umetoka kwenye nafasi. Watu wametoka kwenye nafasi zao. Vijana wametoka kwenye nafasi zao, mabinti wametoka kwenye nafasi zao, na ndio maana wanalalamika wengi. Tunapokea malalamiko mengi kutoka kwa vijana wetu wa kike na wa kiume. Wengi wanasema mbona sijapata mume, mbona sijapata mke? Ni kwa sababu wametoka kwenye nafasi zao. Adamu alitoka kwenye nafasi yake, na ndio maana Mungu alipokuja alimkuta hayuko kwenye nafasi yake, akaanza kumtafuta. Lakini si hivyo tu, Adamu tayari wakati huo anajitambua hana kitu tena, hana vazi tena, yuko uchi. Na sijui ni nani alimwambia yuko uchi. Ndugu yangu, yawezekana uko uchi, maana yake utukufu wa Mungu, mtu anapokosea utukufu wa Mungu unaondoka. Ama kuna vitu kadha wa kadha hujatengeneza, ndiyo maana hujapokea kile ambacho umetaka kupokea. Kila siku unaweza kuomba, kila wakati unaweza kuomba, unaweza kufunga na kuomba, lakini hujafanikiwa kupata wala kuona unachokihitaji kwa sababu umetoka kwenye nafasi. Mtu anapotoka kwenye nafasi, basi yule mwajiri wake anapokuja anamkuta hayupo, anamlipaje na hayupo? Kwa hivyo ndivyo Mungu alivyo, anatutafuta kwenye nafasi, anatukuta hatupo. Yawezekana wewe mchungaji, yawezekana ni wewe mama, yawezekana ni wewe mzee wa kanisa, yawezekana ni wewe binti, pengine hauko kwenye nafasi, unahangaika, unahangaika huku na huku, wapi ungeenda? Na ndio maana tunakimbizana huku na huku, tunakimbia huku na huku, na kiu imekolea kwa sababu hatujafahamu matokeo yetu au mavyanzo vyetu vikoje. Adamu alishindwa kumiliki na kutawala vile ambavyo Mungu alimkabidhi. Wapendwa wasikilizaji, nataka niwasihi jioni ya leo kwamba mkalitazame neno hili na likawe msaada kwenye maisha yenu. Inawezekana, inawezekana Umepoteza nafasi hiyo ambayo Mungu alikupatia. Mungu ndiye mwajiri wetu, ametuajiri na akatuacha hapo. Kaeni hapa. Yesu anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa mpaka mtakapopokea ile nguvu, na ndipo mtakapoenda kuihubiri kazi ya Injili. Sikiliza mtumishi wa Mungu, mahali ulipo, pengine yawezekana umekosea njia, ukatoka kwenye msingi, ukatoka kwenye nafasi ambayo uliachiwa na Mungu. Sasa unawezaje kupokea kama umeondoka, kama umeiacha nafasi, kama umeitoroka nafasi? Mungu anawezaje kukulipa? Anakuja anamkuta Adamu hayupo, angefanya nini? Anamuita kwa sauti, anauliza Adamu uko wapi? Adamu anaitika sehemu nyingine. Pengine na wewe unaitwa na Mungu, lakini unaitika ukiwa sehemu nyingine. Inawezekanaje? Mungu anakulipaje? Kajiulize swali hili jioni ya leo. Je, uko kwenye nafasi ama hauko kwenye nafasi? Na mbona unalalamika? Na mbona hujapata? Yawezekana haupo kwenye nafasi. Na kusihi jioni ya leo, nenda ukafikirie, ukatafakari neno hili leo kwamba yawezekana hauko kwenye nafasi na ndiyo maana haujapokea, haujapata, haujajibiwa. Lakini majibu yako kwa Mungu aliye hai. Majibu yako tayari. Kama ungekutwa kwenye nafasi, umeng'ang'ania kwenye hiyo nafasi, ng'ang'ania hiyo nafasi, ng'ang'ania hiyo sehemu ambayo Mungu amekuweka, ukae tayari kwa kupokea. Mungu yuko tayari kuja na kukulipa kile ambacho anataka. Anasema, tazama naja upesi na ujira nikiwa nao mikononi, ili kumlipa kila mmoja kwa kazi yake. Mpenzi msikilizaji, wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, hebu sikia ujumbe huu jioni ya leo. Nenda kayafanye haya, nenda kafikirie ukatafakari. Ewe kijana, ewe mtumishi, ewe mhubiri, wewe mchungaji, wewe mfanyakazi, pengine umetoka kwenye nafasi, umekuwa sio mwaminifu mahali ambako umeachwa kufanya, umekuwa sio mwaminifu, umepewa kazi lakini wewe sio mwaminifu, unafanya kinyume cha kazi. Ndio maana yawezekana unafukuzwa, ndio maana yawezekana una marumbano kwenye kazi yako, pengine unatoka kwenye nafasi, umeachiwa kazi, pengine umeajiriwa labda shuleni, pengine labda umeajiriwa katika ofisi fulani, masaa ambayo ni ya kazi wewe umetoka. Sasa kwa nini leo Mungu anauliza? Pengine umetoka kwenye nafasi. Tunaweza tukamuona vibaya Adamu, tunaweza tukamfikiria Adamu alikosea, lakini ndivyo ulivyo hata wewe. Anapokuja mwajiri wako anakukuta haupo, anakulipa vipi? Mungu anataka kutulipa. Mungu anataka kukuponya magonjwa ulionayo. Kaa kwenye nafasi yako, usitoke kwenye nafasi hiyo Mungu ambayo alikukabidhi. Ukiketi hapo, Mungu anakuja, Mungu anakuja, Mungu anakuja na atakulipa sawa sawa na ujira wako. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, yawezekana ukaguswa na neno hili, yawezekana ukaufahamu vizuri ujumbe huu, yawezekana umewahi kuusikia tena, lakini nasisitiza zaidi ya kwamba Adamu alijikuta amekosea baada ya kukutwa na Mungu, baada ya jua kupunga. Mungu alikuwa akija akimtembelea Adamu. Mimi sijui siku hiyo Mungu alikuwa amebeba nini. Mimi sijui siku hiyo wakati anakuja kwako Mungu alikuwa amebeba nini, akakukuta hauko kwenye nafasi, na ndiyo maana mmekuwa na mgogoro naye. Yawezekana mpendwa msikilizaji wangu kwamba wewe umekosa matumaini, wewe umekosa mwelekeo, hauna majibu juu ya maswali yako, lakini leo nina ujumbe jioni ya leo. Umetoka kwenye mstari, umetoka kwenye kusudi ambalo umewekwa. Umewekwa hapo ili ungoje ahadi ya Mungu, na Mungu yuko tayari, kama alivyomwachia Adam kwenye bustani, akamwambia keti hapa, tutakuja kuonana hapa hapa. Na Mungu amekuweka hapo, ana kusudi la kuja kukulipa sawa sawa na ujira wake. Mpendwa msikilizaji, wewe ambaye umenisikia jioni ya leo, nina ujumbe kidogo tu huo kwamba nenda katende, nenda ukafikirie. Pengine umeiacha nafasi yako, pengine umeiacha nafasi yako, ndio maana umeshushwa kutoka juu na kuteremshwa chini. Kafikirie vizuri, kafikirie, umetoka kwenye nafasi na ndiyo maana umeshushwa kazi yako, ndiyo maana hauponi, ugonjwa unakurudia rudia, kwa sababu kuna wakati unatoka kwenye nafasi. Mtu yoyote anapotoka kwenye nafasi ama mfugo yoyote akitoka zizini, basi chochote kinaweza kumtokea.
Mpendwa msikilizaji wangu, mimi nimesema haya, ninakutia moyo leo uliyenisikiliza. Napenda kukushukuru wewe ambaye umenisikia nikizungumza na wewe neno la Mungu kwa ufupi la kukutia moyo, lakini kayatafakari haya. Ninasema haya katika jina la Yesu Kristo, ukafanikiwe na ukabarikiwe unapoyawaza. Amen. Funika macho yako mahali ulipo, nataka niombe. Bwana Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye amesikia neno hili lenye uhai, neno ambalo limeturejesha kabisa mwanzo, kwamba Adamu alitoka kwenye nafasi yake. Mtazame binti huyo ametoka kwenye nafasi yake. Leo yapata miaka 5, leo yapata miaka 3, leo yapata miaka 2. Kijana yule yapata miaka 2, yapata mwaka mmoja, hayupo kwenye nafasi yake. Baba, ukamhudumie tena, ukamrudie tena, ukaitike Bwana, yuko tayari akakusikilize. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Nikutakie jioni njema. Mungu akubariki sana. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.